Nimepewa nafasi muda mchache tu wa kuongea na kuwapongeza sana Wizara ya Habari, Teknolojia na Mawasiliano ya Habari kwa kitendo hichi ambacho wamekionyesha na kukifanya leo katika mkoa wetu wa Mwanza. Wameanza vizuri na imani watamaliza vizuri. Sisi hii wizara iko kwenye kamati yetu, tuko nayo vizuri, inajitahidi kutekeleza yale yote ambayo imejipangia kuyafanya kwa wananchi. Hii anwani ya makazi leo ambayo inazinduliwa hapa inaenda kutusaidia sisi wananchi kuhakikisha kwamba tunapata huduma kwa urahisi. Inaenda kutusaidia sisi wananchi kuhakikisha yale ambayo tulikuwa tunayapata kwa muda mrefu sasa tutayapata kwa wakati. Itatusaidia sisi kama wafanyabiashara kuhakikisha tunakuwa na anwani za makazi, na kama umeagiza mzigo basi unakufikia pale ulipo, iwe nyumbani, iwe kazini au mahali pale ambapo unajua na anwani yako ipo, basi unaletewa mpaka pale ulipo. Kwa hiyo mimi ninawapongeza sana. Pamoja na hivyo, itatusaidia kiusalama. Sisi wananchi tunajua kuna hali hapa na pale, kuna shida za hapa na pale, lakini tutakapokuwa na anwani za makazi basi kiusalama tutaweza kufaidika na hilo. Naendelea kuwapongeza sana wizara na kuwasihi waendelee kubuni ubunifu zaidi, kwa sababu ubunifu huu walioubuni leo ni kitendo cha kutufurahisha sisi wananchi, si ndio jamani? Kwa hiyo tuhakikishe kwamba tunawapa moyo wananchi na tunawapa elimu, labda wenye viti, tunawapa wenye viti wa mitaa, tunawapa elimu watendaji, kuhakikisha wanashusha elimu kwa wananchi ili kusudi wananchi waweze kuelewa zaidi kwamba anwani ya makazi ni nini. Kipekee kabisa niendelee kumpongeza Rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan kwa jinsi anavyojitahidi kutekeleza haya yote ambayo ametuweka hapa. Rais wetu ndio anatoa fedha na kuhakikisha mambo yote yanafanyika. Sisi kama kamati ya Bunge ya kudumu ya miundombinu tunahakikisha hayo yote yanatekelezeka kwa wakati ili kusudi wananchi muweze kupata huduma kwa urahisi. Naendelea kuwapongeza sana viongozi na wapongeza wizara kwa juhudi kubwa wanazo.